Ripoti hii inatokea hapa mkoani Manyara katika mji huu wa Babati, na video unaitizama hivi sasa ni ya majira ya saa 6 za usiku. Abiria ambao walipaswa kuanza safari kuanzia majira ya saa 1 za jioni kuelekea Dar es Salaam kutoka hapa Babati wameshindwa kuendelea na safari mpaka hivi sasa ni saa 6 za usiku. Kipi ambacho kimesababisha abiria hao kushindwa kuendelea na safari? Ayo TV na Millard Ayo tumefika hapa kuzungumza na abiria, lakini pia hata mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA wako hapa, jeshi la polisi wako hapa, lakini pia wako baadhi ya abiria wanaosema walipaswa kuhudhuria kliniki siku ya Jumatatu Muhimbili, lakini hivi sasa ni saa 6 za usiku, hawajui hatima yao kwamba watasafiri ama hawatosafiri. Lakini pia mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA wamefika hapa kuwatuliza abiria hawa, huku wakiangalia namna gani ya kuweza kuwasaidia, huku wakikiri kwamba kukosa ushirikiano kutoka katika uongozi wa mabasi husika. Zaidi tuwasikilize abiria hawa pamoja na mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Mimi naitwa Charles TZA.
Mimi naitwa Emma Mabada. Kwa kweli usumbufu ni mkubwa sana. Nimefika tokea saa 11 hapa. Safari ilikuwa ianze saa 1. Lakini tunapewa majibu hayaeleweki. Binafsi niliomba kama ikiwezekana wa cancel leo, mimi kesho niondoke. Kwa sababu mtoto wangu anaumwa, itakiwa kama kesho asubuhi nifike, nipumzike, Jumanne nidamkie Muhimbili. Mtoto wangu ana shida ya moyo na naenda kliniki. Lakini nilikataliwa kurudishiwa hiyo tiketi au hela, nilikataliwa. Mpaka sasa hivi na mimi nimetokea mbali, sijui hata nitafanya nini mpaka hivi sasa hivi.
Naitwa Joseph James. Issue ni kwamba adha tulioipata hapa ni kwamba mi nimekata tiketi jana. Nilivyokata tiketi jana, unavyokata basi una subscribe vitu vingi, una subscribe brand, safety na kila kitu. Wakati tumefika hapa mimi nimefika hapa leo saa 10, gari ilikuwa inatakiwa ondoke saa 1 kamili. Nimefika hapa saa 12 na dakika 50. Wakati nimefika saa 12 tukaambiwa gari inafika baada ya dakika 10. Tukasubiri dakika 10, ikawa dakika 10, dakika 10, dakika 10. Ukiangalia muda sasa hivi ni saa ngapi mwandishi wa habari? Ni almost saa 5:30. Hakuna majibu yanayoeleweka. Wakasema gari imekufa mguu, baadaye wakasema gari imekufa gearbox. Wakasema nusu saa. RTO amekuja hapa anasema kwamba gari haiwezi kuondoka hata baada ya masaa 5, gari haiwezi kuondoka. Hazo tulipata ni kwamba leo ni juma ngapi? Jumapili. Jumatatu tuna appointment nyingine kazini. Maybe tuna business, kuna watu wana hospital appointment, mimi nina business appointment. Nitegemea hapa nifike saa 11 asubuhi, niendelee saa 3 niendelee na biashara nyingine. Aza nilipata, nimekosa business appointment zangu hadi sasa hivi. Hakuna kinachoendelea, hakuna majibu. Wakati nakata Shabiby, kulikuwa na magari mengi, kwa kuna Manning, kuna Polepole, lakini amua kukata Shabiby. Solution anaokuja saa 10 na saa 1:30 tuliwaambia kwamba kama option hakuna turudisheni tiketi zetu au tuambieni tukalale. Wakasema gari inakuja. Saa 6, saa 5, saa 6 sasa hivi kasoro wanaleta option ambazo as make sense, wanataka watufaulishe kama magunia. Hakuna sense yote, no make sense.
Mimi naitwa Latifa Mustafa. Kwanza hii ni ofisi ya Shabiby Line. Sisi ni abiria wa Shabiby Line wa kutoka Manyara Babati kuelekea Dar es Salaam kwa safari za jioni saa 1 kila siku. Tumekata tiketi toka juzi, jana, wengine mpaka leo. Tumeanza kuwasili hapa toka saa 10 kamili. Imefika mpaka saa 1 muda wa kusafiri, tunaambiwa tunasubiria nusu saa kwamba gari linatoka, limeshatoka liko maeneo ya Belia, wako wanafanya checking ili tupande tuweze kuendelea na safari. Lakini sasa cha maajabu tukaanza kupewa dakika 15, 10, ilipofika saa 2 wakatutelekeza. Wafanyakazi wa Shabiby Line wote wakatutelekeza, tukabaki hatuna uelekeo. Mida ya saa 4 ikabidi sasa tumtafute afisa wa usafirishaji mkoa, akafika. Ameenda huko kuangalia gari, ametuambia kwamba gari halina uhakika wa safari. Na tumejaribu sisi kuomba toka zamani, basi kama safari ni ngumu watuambie. Kuna watu hapa wana watoto, wengine ni wagonjwa, wengine wanawahi makazini.
Lakini wakasema hawawezi wakaturudishia hizo fedha. Sababu ya kutokurudisha hawana sababu. Sasa hivi ni saa 6 kasoro, tuko hapa hatujala, tuko hapa hatujui tunalala wapi. Fedha wanazo. Amekuja RTO na majibu ya kwamba wanatupangia tupande mabasi wanayoyataka wao. Yaani kwamba abiria 7 wapande sijui super nini, alafu na nauli zao ni 46,000 za VIP class. Tunakuwa tunashindwa kuelewa. Tunaitaka sasa serikali iweke commitment na watu wa vyombo vya usafiri. Kama safari zinawashinda, warudishe fedha, wawe na commitment. Kama hapa sisi waturejeshe fedha zetu ambazo tumelipa kwenye VIP, alafu pia watupe malazi, waturudishie na hela yetu ya chakula. Yaani serikali wao wana commitment, sio tu wanafika wanamuita mtu alafu wanamwambia mtu ni afisa mkubwa, anakuja anatuambia eti tugawanyike kwenye mabasi alafu twende tukasubiriane huko mbele. Ndugu mwandishi, kwa kweli inakuwa sio sawa. Kwa hiyo kwa hayo ambayo tunayasema na tunayataka sasa hivi ni usiku wa manane, hatuwezi kuendelea na safari. Tunataka tupewe pesa zetu, tupewe pesa ya kula, tunataka tupewe na pesa tulale.
Naitwa Thomas Samuel. Ni afisa kutoka LATRA mkoa wa Manyara. Tumepata simu ya abiria kwenye mida ya saa 4 kama na nusu hivi kwamba alikuwa ni abiria wa safari ya saa 1 ya kampuni ya Shabiby kutoka Babati kwenda Dar. Hawaelewi kimetokea nini mpaka muda umefika, yani hawana majibu yoyote. Sawa, kwa hiyo tuliwasiliana na wahusika wakasema basi lao lilipata changamoto lililokuwa linatoka Moshi kwenda Dodoma. Kwa hiyo iliyokuwa hapa ndio ikachukua ile abiria kupeleka kule. Mida mimi nimeambia ilikuwa saa 1. Sasa lile lilikuwa linatengenezwa ndio liondoke na hii safari limeshindikana. Utaratibu ukoje? Wakasema kuna gari zao zingine zinatoka Moshi zitapakia abiria, lakini inaonekana ni wengi, hata zinapopakia zinapakia wachache, hawatatosha. Sasa changamoto kubwa hapa ni kwamba ushirikiano ndo mdogo kutoka kwa wahusika.
Ushirikiano kwa maana gani?
Meneja wao wa kampuni apokei simu, na huyo hapa ambaye alikuwa anasema gari inatengenezwa mpaka sasa hivi naye simu hatupati mrejesho vizuri, kwa sababu hapa kinachotakiwa ni kwamba abiria watafute usafiri mwingine waende kama wanavyosema, hiyo basi iko Dodoma, waendelee na safari.
Abiria walipaswa kuondoka labda saa 12, saa 1, hivi sasa ni saa 6 za usiku. Nini hatima ya abiria hao?
Sasa anayehusika hapo kuwaondoa abiria ni mwenye kampuni mwenyewe.
Ninyi kama mamlaka LATRA mnawasaidiaje hawa abiria?
Sisi hatua zinazochukuliwa hapo ni kuandikia faini, na kitu ambacho kwa huyo abiria akimsaidii kitu, anapigwa faini mwenye gari kwa kutozingatia hayo masharti.
Abiria huyu ambaye ametoka kijijini kuanzia saa 10 anategemea saa 1 anaanza safari. Nyie kama mamlaka mnamsaidiaje mpaka sasa hivi saa 6 usiku? Hajui hatima yake kwamba anasafiri ama hasafiri. Nyie mnamsaidiaje?
Sheria ipo wazi kwa gharama ambazo ataingia, kama ataamua kurudi kwenda kulala anapopajua kwa gharama ambazo atatumia, kesho anaweza kufika ofisini kwao akaomba madai alipwe gharama ambazo amezitumia na kusafiri hiyo siku.
Gharama atarudishiwa?
Anarudishiwa. Kama inashindikana anakuja ofisini kwetu. Anakuja ofisini kwetu kuweka hilo lalamiko, gharama zake zirudishwe.
Kuna maneno ya abiria kwamba wanasema wako mpaka hivi sasa usiku, lakini akiba ambayo walikuwa nayo ni nauli ile, na kule wanapokwenda hawana akiba yoyote, na hivi sasa ni saa 6 usiku.
Hizo ndo changamoto sasa.
Hao wanafanyaje?
Mimi ndio na mimi kama mamlaka ndo yani kumsaidia yeye ambaye hana hela.
Mnawasaidiaje?
Yaani issue kama hii ni kwamba mmiliki ndo hizi gharama zote itakiwa azifanye. Kwa sababu kuna watu walitakiwa kula hapa si muda mrefu. Yeye anatakiwa kula, hivyo gharama zote kama anasubiri usafiri anatakiwa ale. Mhusika ambaye anakata tiketi na nilikuwa naongea naye kwenye simu nadhani ndio yuko kwenye hilo eneo la gari liloharibika.
Kwa neno kwa abiria hao unawaambiaje? Sasa hivi ni saa 6 usiku.
Kuna abiria ambaye ametoka nje ya Babati, kuna mgeni wa hapa Babati. Sasa mtu kama kwake ni karibu, anaweza kwenda akaja kesho akasafiri kwa ile tiketi yake aliyokata jana. Kama kutatokea changamoto, anakuja tu ofisini kwetu kusema amekataliwa na nauli alilipa jana. Ila kama atakuwa ni wa mbali na ametumia gharama kulala na mahitaji mengine, vile hizo gharama zinarudishwa na mmiliki.